Aliyekuwa mchekeshaji Volodymyr Zelensky ameapishwa kuwa rais wa Ukraini katika bunge la nchi hiyo. Zelensky alishinda urais kwa kuahidi wapiga kura kwamba atapambana na ufisadi na kuimarisha hali yao ya maisha katika nchi ambayo ni mojawapo ya nchi maskini Ulaya, miongo mitatu baada ya kupata uhuru kutoka kwa Umoja wa Soviet. Chama cha Zelensky cha The People, kilichopata jina hilo kutokana na vipindi vya vichekesho alivyoigiza kama rais, kinatabiriwa kushinda uchaguzi ujao wa bunge, lakini huenda kikakosa kupata idadi kubwa ya viti kulingana na ukusanyaji maoni uliofanywa. Meli ya Saudi Arabia iliyozuiliwa na makundi ya kutetea haki kupakia shehena ya silaha katika bandari ya Le Havre nchini Ufaransa imewasili katika bandari ya Genoa, Italia. Kundi dogo la waandamanaji limekusanyika bandarini wakiwa wamebeba mabango yaliyo na ujumbe uliosema hapana kwa vita. Ijumaa Mei 10, makundi ya kutetea haki yalizuia meli ya Bahri Yanbu kupokea silaha katika bandari ya Le Havre kutokana na wasiwasi kwamba silaha hizo zitatumiwa na Saudi Arabia dhidi ya raia katika vita vya Yemen. Meli hiyo ya Bahri Yanbu ambayo imebeba shehena nyingine ya silaha iliyopakiwa Atrep inatarajiwa kuondoka Italia kuelekea Jeddah, Saudi Arabia baadaye hii leo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anatarajiwa kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili na kusalia madarakani kwa muhula wa pili. Mamilioni ya wapiga kura walishiriki zoezi hilo kujaza viti 59 katika majimbo 8 katika awamu ya mwisho ya uchaguzi ambao umefanyika kwa muda wa wiki 5. Ushindani mkali ulishuhudiwa katika jimbo analotoka Modi katika mji mtakatifu wa Varanasi kaskazini mwa Uttar Pradesh, ambako chama cha Modi cha Bharatiya Janata kilishinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2014. Matokeo ya awali yanaonyesha kwamba chama cha Modi kinatarajiwa kushinda kati ya viti 287 na 305 na hivyo kupata zaidi ya nusu ya viti katika bunge lenye wajumbe 545. Chama kikuu cha upinzani cha Congress kinachoongozwa na Rahul Gandhi kinatarajiwa kupata kati ya viti 124 na 128. Na mwanzilishi na mtendaji mkuu wa kampuni ya mawasiliano ya China Huawei, Ren Zhengfei, amesema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikijitayarisha kwa marufuku ya biashara iliyotolewa na Marekani na kwamba haitapata shida yoyote kwa kukosa kutumia vifaa maalum vya kunasa mawasiliano vinavyotengenezwa na Marekani. Idara ya viwanda na usalama katika wizara ya biashara ya Marekani imeiweka kampuni ya Huawei na washirika wake katika orodha ya kampuni yanayozuiliwa kuuza au kuhamisha teknolojia za Marekani. Katika mahojiano na shirika la habari la Nikkei Japan, Ren amekosoa utawala wa Rais Donald Trump kwa kuiorodesha Huawei na washirika wake kwa kile kinachoeleza ni tishio la usalama wa taifa, akiongezea kwamba kampuni hiyo haijatenda jambo lolote kinyume cha sheria.